Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoani Dodoma DUWASA imefanikiwa kudhibiti upotevu wa maji kutoka asilimia 39 hadi 28 na kusaidia kuongeza mapato kutoka bilioni 1.6 mpaka bilioni 2.3. Hayo yamebainishwa na Mhandisi Aaron Joseph ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo wakati akieleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka miwili kwenye sekta ya maji mkoani Dodoma. Pia ameeleza kuhusu mipango iliyopo ikiwemo kuendelea kuchimba visima ili kuongeza hali ya upatikanaji wa maji safi katika maeneo mbalimbali mkoani humo.
Tumeongeza mapato, tumetoka 1.6 bilioni mpaka 2.3 bilioni. Haya ni mafanikio ambayo tumeyapata kupitia hiyo, lakini tumepunguza upotevu wa maji kutoka asilimia 39 mpaka 28 tunavyozungumza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba data zinatari. Siku zote unapopunguza upotevu wa maji, manake yale ambayo umeyanusuru yanabadilika kuwa fedha. Ndio maana tumeweza kupanda hata kwenye upande wa mapato kutoka kwenye 1.6 bilioni mpaka kwenye 2.3. Kwa hiyo tunashukuru, isingekuwa juhudi za serikali kutuwekea mkono, maanake ingekuwa ni changamoto sisi kuweza kuyakabili haya. Sambamba na hilo, nizungumzie kidogo mipango iliyopo ya kuendelea kuboresha huduma ya maji safi na maji taka katika jiji la Dodoma. Katika kipindi hiki, ili tuendelee kukabiliana na changamoto ya uhaba wa maji, serikali imetenga takriban shilingi bilioni 23.8 kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Na hii ni kwa ajili ya hatua za muda mfupi. Imetenga fedha hizo kwa ajili ya kuchimba visima katika maeneo ya Nzuguni, Bihawana, Zuzu, Iyumbu na maeneo mengine. Na malengo ni kuongeza uzalishaji. Kwa mfano, Nzuguni inategemea kutumia shilingi bilioni 5.8 kwa ajili ya kuongeza uzalishaji kwa asilimia 11.3. Visima tumeshamaliza kuchimba, tumepata maji mengi pale yasiyopungua lita milioni 7.8 kwa siku. Na hii inaenda kuondoa tatizo la maji eneo la Nzuguni mpaka maeneo ya jirani ya Ilazo, lakini pia na upande wa Mwangaza Kisasa. Maji yale ni mengi, kwa hiyo kule kutakuwa tena mgao. Maji ambayo tulikuwa tunayalazimisha kuyapeleka kule, maana yake yataanza kusave watu wengine upande huu wa Kikuyu, upande wa Mkonze, upande wa Nkuhungu huku. Kwa hiyo huduma, kutekeleza mradi upande wa Nzuguni utaboresha huduma sio Nzuguni peke yake, bali na maeneo mengine katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo muda wa mgao utapungua. Serikali ishatenga fedha hizo, tushasaini mikataba tayari na watu wote ambao wanatakiwa kutekeleza miradi hiyo. Lakini tuna mradi wa Zuzu Nara. Huu mradi wa Zuzu Nara tumesha saini mkataba tayari wa bilioni 1.1 kwa ajili ya kuchimba visima eneo la Bihawana, lakini pia Zuzu visima 8. Mradi huu una 7.8 bilioni kwa ujumla wake. Unalenga kuhudumia maeneo yote ya kutokea Zuzu kwenda mpaka Nara mpaka viwandani. Na hii itaongeza uzalishaji kwa asilimia 10. Kwa hiyo hii ni miradi yote ya muda mfupi ambayo serikali inalenga kuifanya ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma. Kwa hiyo wananchi wa Nara, na juzi juzi hapa wengine walikuja watu ofisini kwetu kwa ajili ya kufuatilia ishu ya maji, lakini niwaambie tu habari njema ndo hiyo. Tunaingia kazini, tunaanza kuchimba visima kule Zuzu ili tuhakikishe kwamba maji hayo tunayasafirisha yanahudumia wananchi wa Nara mpaka kule viwandani. Lakini tuna Bihawana, nimeigusia kidogo, na yenyewe ina bilioni 10.2. Itaongeza uzalishaji kwa asilimia 15.2. Kule na kwenyewe tumepata maji, na ni maji mazuri tu, maji baridi. Ndio visima vile havina maji mengi kama vya Mzakwe, lakini vinasaidia. Kwa hiyo na hii ni miradi ambayo tayari kwenye pipeline. Wizara ya Maji ishatupa go ahead kwamba tutangaze mradi huu kwa ajili ya kupata mkandarasi wa kutekeleza mradi huu, na tunaamini tutaifanya ndani ya muda mfupi ili kupunguza adha ya maji katika jiji la Dodoma. Nizungumzie kidogo mipango ya muda wa kati na mrefu ambayo tunalenga kuifanya. Moja ni bwawa la Farkwa. Hili limekuwa likizungumzwa sana sana sana. Bwawa la Farkwa. Ndugu waandishi wa habari, mradi huu unakadiriwa kugharimu dola za Kimarekani milioni 793.3.
Milioni 793.3 dola za Kimarekani. Tunavyozungumza sasa hivi, serikali imeshapata fedha kupitia Benki ya Maendeleo ya Afrika dola milioni 125.3. Na fedha hizi zinatusaidia nini? Moja, kwa ajili ya kufanya mapitio ya design zilizofanyika mwanzoni, kwa sababu wakati lile bwawa linasanifiwa serikali ilikuwa jamii ya Dodoma na tulilenga kuchukua lita milioni 128 kwa siku. Sasa hivi watu wamehamia Dodoma ni wengi, kwa hiyo ile design inatakiwa kupitiwa upya ili iendane na uhalisia kwa kufuata taarifa za sensa za mwaka 2022. Kwa hiyo inawezekana tukachukua zaidi ya lita milioni 128 kwa siku kulingana na usanifu utakapokuwa umefanyika. Hii pesa pia itatusaidia pamoja na kudesign, itatusaidia kujenga bwawa lenyewe. Mbali na hiyo, itatusaidia pia kujenga mtambo wa kutibu maji ambayo yatakuwa yanahifadhiwa kwenye hilo bwawa, lazima yapampiwe, yakatibiwe. Kwa hiyo fedha hizi zimepatikana kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatua za usanifu, ujenzi wa bwawa, lakini na mtambo wa kutibu maji zinakamilishwa. Tunapozungumza sasa hivi evaluations zinaendelea, tenda zilishatangazwa kwa ajili ya design, na naamini ndani ya muda mfupi aliyepata kazi hii ataweza kupewa ili aingie site aanze kufanya usanifu ndani ya miezi 6, awasilishe report, tuende kwenye hatua ya pili ya ujenzi wa bwawa. Lakini masuala mengine ambayo yametangazwa ni masuala ya mazingira kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vile ambavyo vinaleta maji katika eneo lazima viwe protected. Mazingira hayatakiwi kuharibiwa katika maeneo hayo na lazima yatunzwe ili kuhakikisha kwamba sasa lile bwawa linakuwa endelevu lisije likajaa udongo baada ya ujenzi. Kwa hiyo kazi zote zinaenda sambamba na kila kitu kitakuwa sawa. Hii ni moja ya mradi ambao ni wa muda wa kati, lakini tuna mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria. Hii nayo imetangazwa tayari, iko kwenye hatua ya evaluation ili kupata mtu atakayeweza kusanifu namna ya kuconvey maji kutoka Ziwa Victoria kuyaleta mpaka hapa. Kwa hiyo itakapokuwa imefikia mahala fulani na yenyewe mtaweza kupata taarifa ya utekelezaji wake, lakini mradi huu unalenga kuhudumia sio Dodoma peke yake bali na Singida na maeneo mengine kote ambako mtandao huo utaweza kupita. Ni mradi mkubwa kidogo, na tunapozungumzia masuala ya National Grid basi yawezekana huo ukaleta suluhisho hiyo kwa kushirikiana na vyanzo vingine vya maji nje ya Ziwa Victoria. Mpango wa dharura uliopo kwa sasa ni mradi wa maji kutoka bwawa la Mtera. Tumekuwa tukizungumzia swala la kuchukua maji Mtera. Tunatarajia kuchukua maji yasiyopungua lita milioni 130 kwa siku katika bwawa la Mtera. Na hii ni sawa na asilimia kama moja tu ya maji yanayohitajika kwa ajili ya kuzalisha umeme. Kwa hiyo wengine wamekuwa wakijiuliza ile bwawa linakauka au litafanyaje, mbona hivi? Lakini niwahakikishie wataalamu wako kazini na watatushauri vizuri inavyotakiwa ili kusiwepo na madhara yoyote ya kuchukua maji katika lile bwawa kwenye uzalishaji wa umeme. Hatuwezi kusolve tatizo kwa kutengeneza nini? Tatizo. Lazima mipango, wataalamu wakae chini, wafanye analysis za kutosha ili waweze kuishauri serikali vizuri ya namna ya kuenenda katika kuchukua maji yale, ili tusisolve tatizo la maji Dodoma tukatengeneza crisis ya umeme katika Tanzania yetu. Kwa hiyo hilo tuwape comfort kwamba wataalamu wataliweka vizuri na hakuna kitakachoharibika. Lakini tunavyozungumza sasa hivi tulisha saini mkataba na consultant ambaye anatakiwa awasilishe ripoti yake mwezi wa tatu, mwezi ujao tarehe 10. Kwa hiyo tunategemea tarehe 10 mwezi wa tatu atakuwa amewasilisha the final report ya design ya namna ya kuchukua maji kutoka katika bwawa la Mtera kuyaleta Dodoma, hizo lita milioni 130 kwa siku. Mradi huu una thamani ya bilioni, unakadiriwa kuwa na thamani ya bilioni 326, na tunauita mradi wa dharura kwa sababu tunauona kwamba unaweza ukajengwa kwa muda mfupi, kwa maana ya miaka miwili mpaka miwili na nusu tutakapoanza kujenga. Achana hizi taarifa za hizi taratibu za mwanzo za ku design na nini, tukishakamilisha mwezi wa tatu, maana yake tunaweza kuwa na muda wa kuprocure contractor ambaye akishaingia site, tukijipanga vizuri kama ambavyo tumekuwa tukifanya, lazima tunaweza kutekeleza ndani, kuhakikisha kwamba miundombinu iliyopo inaendelea kufanya kazi. Na hicho ndicho tunachokifanya kupitia miradi midogo midogo tunayofanya.
Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba tuna mradi wa Area D na C, ni moja ya mradi ambao unalenga kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo inaendelea kuwahudumia wananchi wakati serikali ikitekeleza miradi mikubwa. Moja ya mradi mkubwa ambao unalenga kuondoa tatizo la maji taka katika jiji la Dodoma ni mradi ambao umefadhiliwa na serikali ya Korea. Mradi huu una thamani ya dola milioni 70, takriban bilioni 161. Mradi huu unalenga kufanya nini? Nimezungumza hapo awali kwamba tuna mabwawa manne pale Swaswa yamezidiwa. Tuna eneo tushalinunua muda mrefu zaidi ya milioni 600 tumenunua pale Nzuguni. Naamini wanaokaa Nzuguni kuna eneo moja mnaitaga ni uwanjani, sijui mnaita, ukiwa una cross kutoka Wazo, I mean Ilazo kwenda Nzuguni, kuna uwanja mpana sana pale. Lile eneo la DUWASA. Pale tunaenda kujenga mabwawa 16 ya kisasa kabisa ya maji taka. Haya yataenda kutibu maji yasiyo yenye uwezo kama lita milioni 20 kwa siku, ambao ndio tunayohitaji. Lakini sambamba na hilo, tunaenda kulaza mtandao usiopungua kilomita 250. Sasa hivi nimezungumza tuna kilomita 118.6 mtandao wa maji taka jumla yake. Tunaenda kulaza kilomita 250, mara mbili ya uliopo. Sasa you can imagine. Manake tunaenda kugusa kata nyingine 14 za ziada, lakini hizi ambazo pia tayari tushazigusa tunaenda kuziboresha mitandao yake. Tunaenda kuunganisha wateja zaidi ya 6,000 wengine. Tunavyoendelea sasa hivi, tunavyozungumza, evaluation ya consultant imekamilika, tushapelekea Exim Korea kwa ajili ya no objection. Naamini wiki ya kwanza mwezi wa tatu wanaweza kuwa washatupatia no objection kwa ajili ya kuwa na consultant site wa kuanza kazi ya usanifu wa mradi huu. Kwa hiyo wananchi wetu wa Dodoma ambao wamekuwa wakipata adha ya ishu ya maji safi, amini maji taka, wajue kabisa kwamba serikali ilishaliona hili. Baada ya kuhamia hapa imekuwepo na ongezeko la matumizi ya maji, lakini demand ya mifumo ya maji taka, na hata ukikonsida kwamba water table ya Dodoma iko juu, mvua zikinyesha makaro yanajaa kwa kasi. Kwa hiyo inabidi tuwe na mifumo ya kuchukua maji yao na kuyapeleka moja kwa moja katika sehemu salama kwa ajili ya kuyatibu. Sambamba na hilo, tuna ujenzi wa mtandao wa maji taka katika mji wa serikali. Naamini wote mmepata fursa ya kutembelea mji wa serikali. Mji unapendeza kweli kweli, umejengwa kisasa. Sasa huwezi kuwa na mji unaopendeza ambao umejengwa kisasa alafu hauna mtandao mzuri wa maji safi, lakini na namna bora za kuchukua maji taka na kuyapeleka katika eneo sahihi kwa ajili ya matibabu. Ndugu waandishi wa habari, tuna component ya maji safi pale ya kilomita kama 8.5, lakini tuna kilomita 52 zinaenda kulazwa pale kwa ajili ya maji taka, mabomba ya maji taka. Lakini tunaenda kujenga mabwawa ya kutibu maji katika eneo la Chang'ombe kule Bwigiri, ili sasa maji yanayotoka pale mji wa serikali yakatibiwe na baada ya hapo yaruhusiwe kuingia kwenye mazingira bila kuwa na matatizo. Sambamba na hilo, tunavyozungumza sasa hivi tunaye mhandisi mshauri kwa maana ya consultant ambaye yuko anafanya kazi. Naamini ndani ya wiki inayofuata atakuwa amekamilisha ili tuende kwenye next step ya kumprocure contractor. Kwa hiyo tunaye consultant anaitwa No Plan, yuko kazini na anakamilisha kazi yake, yuko kwenye maandalizi ya final report ili sasa baada ya wiki hii inayoisha ile nyingine tuanze kuona namna ya kutangaza kazi hiyo, tupate mtu wa kuweza kuanza kulaza mabomba ya maji taka katika mji wa serikali. Lakini mradi huu kwa ujumla wake, kwa maana wa component ya maji safi na maji taka, utakuwa na gharama isiyopungua bilioni 95. Mtandao utajengwa kisasa, maana kama mmeona mitaro ya maji taka inavyochimbwa sio kama ya maji safi, inaenda mpaka kwingine mpaka mita 6 inaenda. Kwa ambao umetembelea eneo la Jamhuri juzi, kuna bomba lilicollapse chini pale karibia na uwanja wa Jamhuri. Lile bomba lilikuwa mita 6 chini. Ni bomba la maji taka ambalo linachukua maji kutoka hapo kupeleka Swaswa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo yanaenda chini zaidi, ndio maana miradi ya maji taka mara nyingi inakuwa na gharama kubwa. Lakini tutajenga kwa kutumia teknolojia za kisasa ambazo hazitaathiri miundombinu ambayo ishawekwa. Kwa mfano, barabara zimelazwa, zimetengenezwa vizuri za lami pale.
Unapokuja kulaza mabomba yako maji taka eti ukakate barabara, hapana, hatutafanya hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe na teknolojia za kisasa za kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi katika njia ambazo hazitaathiri uwekezaji ambao ushafanyika na hivyo kupelekea gharama mara mbili mbili kwa serikali. Kwa hiyo hiyo ni mipango ambayo tunalenga kuifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma yetu ya maji taka inaendelea kuwa himilivu, na baada ya kukamilika kwa miradi hiyo, kwa maana ya mradi wa hapa Dodoma mjini, lakini pia mradi wa mji wa serikali, Dodoma itakuwa na coverage ya maji taka zaidi ya 50% hadi 60%. Tunaenda kuongeza kutoka 20 mpaka 50 hadi 60. Ni mkoa wa kwanza wenye coverage kubwa ya mtandao wa maji safi na maji taka katika Tanzania hii. Maji safi tutakuwa tunazidiwa na Dar es Salaam, yes, kwa sababu yuko kwenye kilomita 30,000, 3,000, sisi tuko kwenye 800 bado, lakini kwenye upande wa maji taka sisi tutakuwa wa kwanza. Kwa hiyo mnaweza mkuona ni namna gani serikali ya awamu ya sita imeweka msisitizo na inalizingatia swala la usafi wa mazingira ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma na wanaendelea kuishi kwa amani katika jiji la Dodoma. Sasa maanake huwezi kusema kwamba Dodoma fahari ya Watanzania, stawisha Dodoma, wekeza Dodoma, kama miundombinu hii haipo. Na sisi kama DUWASA na wadau wengine tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba shughuli hizi zote zinafanyika na Dodoma inakuwa ni sehemu sahihi na mahali salama kwa watu kuishi na kuwekeza.